Hebu sasa tueleze kuhusiana na ulivyojiunga na hicho kikundi na mission ambazo mlifanya.
Ya mission ambayo tumefanya mission nyingi sana za kwenda kupiga uhalifu. Na mission zetu sisi zilikuwa ni kuteka mitego na kuteka mashine. Yaani cha kwanza wewe unaambiwa tupe mashine, tupe mitego kwa usalama wako. Ukijijua wewe ni mwema kabisa, unaambia jamani, sikilizeni, nyinyi ni wanaume na sisi ni wanaume. Huyu mwenye mali hayupo hapa, yuko nyumbani kwake amelala na mke wake. Kwa hiyo nyinyi, sisi mkituua kama vile mnataka, yani hatuna shida jamani, hivi hapa vitu chukueni. Anambia ehe, safi. Wewe nyinyi ni wanaume mlio kamili, sasa leteni vitu hapa. Wanashusha vitu, wanashusha vitu, wanashusha vitu, wanashusha mashine, wanaweka hapo. Unaambia sasa jamani, sikilizeni, nyinyi ni wanaume, hatutaki nyinyi mfe, sawa? Hebu chukueni haka kama mashine kadogo ka power super power 25 haka, katawadedesa, katawadedesa, katawasukuma, mtabea huko mbele mtapata msaada. Lakini bosi akienda kuwauliza, waambie wenye mali zao wamechukua. Wenye mali wamechukua mali zao wameondoka. Wao watajua tu kwamba wenye mali ni wakina nani ndani ya maji hapa. Akituhitaji aje atutafute. Hiyo ndio salama yenu. Lakini mkitaka kuleta ungangari, yani mnaondoka vibaya sana. Ndio maana ile kwamba unavaa pants, maana inashuka hii, inashuka hii. Unavaa kaushi, inashuka hii, inashuka hii. Tumeitenda muda mwingi sana mpaka ikaenda ikatuingia kwenye damu, tukaona hii ndio kazi nzuri ya kufanya. Kazi zingine zote tukaziacha. Tulianza pale Kanyara, ikiwa tunapiga kazi ndogo ndogo. Kulikuwa kuna mama mkwe wangu pale Kanyara, akaanza kwamba haya madungudungu haya, kwa nimeanza kama haya madungudungu haya ya kwenda kuloa, naona yale maboya yale ndio tulianza nayo yani. Sasa nikaona haya yananichukulia muda, nikaachana nayo. Nikaenda sasa kwenye makambi. Kwenye yale makambi napo nikaona bado muda unaenda, ndio nikakutana na ndugu mmoja anaitwa Masu. Nikamwambia bana, njoo huku wewe, katika wote wewe ni wa tofauti, wewe sio wa kuhangaika, njoo huku nikupe issue. Kaingia kwenye baa moja pale, tukatandika bia sana, tukatandika bia sana. Sasa njoo basi uone kuna mtu mmoja anahitaji kuonana na wewe hapa. Ndio kuja kukutana huyo ndugu huyo, tukapiga naye story, tukamaliza naye story, tukaingia mkataba wa kazi. Tukaanza kazi, mission ya kwanza tukaenda vizuri. Maliza safi. Imetiki safi, hamna shida baba, hamna noma. Wewe bana, chumba chako hichi hapo, mambo yote yote utakayotaka ni fresh. Jodo hili hapo, gym ni kama kawaida, ndio kazi zetu hapa. Sisi tunahitaji majitu yanayoweza kula. Wewe unakula jinsi unavyotaka. Ukihitaji pesa yote unasema unakaa nayo mfukoni, tukiingia mission tunamaliza. Sasa ndio maana zile kazi mtu utaziona kwamba ni kazi ambayo ni nzuri sana, lakini sasa kumbe ni mtego wa shetani, ili uone ni kazi nzuri tofauti na kazi zote, lakini mwisho wa siku amekuwekea pale comment. Wakati ukifika sasa, ulikula sana na yeye anataka umlipe, na ndio sasa kuvuna roho, kuchinja, kuchinja, kuchinja. Ndio maana maandiko yanasema shetani ni mwongo, mdanganyifu, anakudanganya kwa vitu ambavyo vinavyoonekana, lakini mwisho wake yeye achinje, chinje, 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 anachinja. Nimeshuhudia watu wakichinjwa, nimeshuhudia damu jinsi zinavyomwagika baba, acha kabisa. Ni mambo ambayo yani hata wewe mwenyewe ukiangalia, ukikaa ukifikiri, mpaka inafikia hatua zile pesa umeshika hivi, yani mpaka zile hela unaziona ni bora hata uzitupe. Nafsi inalia, moyo unalia. Nasema ja kweli pesa. Na ndio maana pesa hii, pesa nayoiona hii pesa ni nzuri kuitumia, na sio kana kwamba sisi haitakiwi tuwe na pesa. Pesa inatakiwa tuwe nayo, maana tuko duniani, lazima tuwe na pesa, lakini pesa inatakiwa uwe nayo ni ile ambaye inayempa Mungu utukufu, ambaye utakaipata na uitumie ukiwa na furaha. Hizo kazi sawa, utaingia maeneo mengi makubwa makubwa, utapokelewa na watu wakubwa, utaonekana ni mtu wa maana sana.
Mission jinsi mnavyokwenda, nendeni huku, nendeni huku, mnaonekana hawa ndio kundi la mtu fulani, hawa ndio kundi la mtu fulani, hawa ni kundi la mtu fulani, hawa ni kundi la mtu fulani. Lakini sasa mwisho wa siku zawadi yake ni nini? Unachinjwa, makao yako ni kuzimu, unapaki. Na pale sio kwamba eti unapaki unakula raha, unakula mateso. Ndio maana ile unaambiwa kuna kulia na kusaga meno. Sasa hiyo ndio kilio cha kusaga meno mwisho wa siku. Na ndio maana mimi convent yangu naichukua sasa hivi ni kwenda kuipeleka injili mpaka vijijini, na nina mpango wa kwenda visiwani nipeleke hii injili visiwa vyote. Nahitaji nitembee. Chombo changu nilicho nacho sasa hivi hapa ni kidogo, nahitaji nipate chombo kikubwa, spika ya 480,000 ambaye nimeshaipata iko dukani, na nahitaji kabisa nipate pesa ya kutosha, nipate na stand yake ambayo nitakiwa nipate kama 680,000. Sasa baada ya hapo sasa kazi yangu mimi inakuwa ni kuieneza injili na kuwapa watu maushuhuda na kuambia watu shetani ni nani na Yesu Kristo ni nani, ni kwa nini Yesu alikuja na ni kwa nini shetani yupo. Sasa kuna vitu viwili ambavyo unaposikia shetani kazi yake ni kudanganya duniani hapa, na ndio maana leo unakuta watu wanavishabikia sana vya dunia. Kama hivi leo hii nimepita mtaa mmoja nikiwa ninahubiri injili, nimekuta madada kama watano, zile nguo walizozivaa zilikuwa ni nguo ambazo mimi niliangalia nikasema kabisa hapa pepo la kuzimu limeshuka. Na hizi roho Mungu alinionyesha kabisa kwamba angalia hizo roho zinashuka duniani na zinakuja kwa kasi kubwa sana ili kuwateka wanaume wengi sana, kuwaingiza jehanamu. Kuzimu lazima wataenda wanaume wengi sana, maana kipindi cha Uyahudi ulikuwa ukizini na mwanamke upigwe mawe mpaka ufe. Lakini leo unapomwangalia mwanamke na ukamtamani, tayari umeshazini naye. Alafu na toba za rehema utaki, unatembea na kiburi kwa sababu ya wallet yako imetuna. Umeenda na huyu, unahitaji uchukue yule, unahitaji uchukue yule. Yaani ndio mawazo sasa ya wanadamu. Sasa unamhitaji Yesu Kristo, na ndio maana kwa sasa hivi inahitaji injili itembee sana, injili ihubiriwe sana pasipo kukoma. Yaani injili ihubiriwe sana. Hata watu ambao wana hela inatakiwa wawekeze sana kwenye injili. Ukimkuta yule ni mwinjilisti anahitaji vifaa vya kwenda kuhubiri injili, wala wewe usisite. Hebu toa tu kwa roho moja, mwambie ndugu, unachohitaji nini? Manake wewe ni mtu wa kwenda, watawezaje kwenda pasipo kupelekwa? Wewe ni wa kwenda kupeleka injili. Sasa kuna watu ambao inatakiwa wakupeleke, na watu inatakiwa wajitokeze, wawekeze pale wamewekeza kwa Mungu. Lakini leo injili unakuta hakuna wanaosimama na kuwekeza. Wachache sana wanaoinua kuwekeza kwenye injili, wale wanaojua. Lakini wale wasiojua wanawekeza kule ambapo hakufai kabisa, kwa sababu wanajua ni ufahari wa dunia. Hapo shetani anawadanganya kwamba kule ndio kunafaa, lakini ile siku roho inatoka ndipo anajua anapoelekea ni wapi. Ndio maana maandiko yanasema watalia na kusaga meno. Sasa kitu kikubwa ni kuangalia na kufuatilia shuhuda kama hizi. Ni shuhuda ambazo zinazokusaidia ukizifuatilia kwa umakini, yani ukajua kweli watu wanatokea wapi na ni kwa nini watu wanahubiri injili. Hata kama ukimkuta mhubiri wa injili anahubiri, hebu kwanza kaa kwanza ujifikirie ni kwa nini huyu jamaa amesimama na kuja kuhubiri injili kwa muda kama huu, na ni mtu mzima kama huyu. Huyu si kana kwamba ana njaa, hapana. Kazi zake anazo. Lakini kitu gani kilichomsukuma? Yesu Kristo akawaambia wanafunzi, msitoke mpaka nitakapowatumia msaidizi. Ile siku ya Pentekosti Roho Mtakatifu aliposhuka, wale walinena kwa lugha. Na baada ya kutoka hapo, kitu gani kilichokwenda kutendeka kwenye lango la hekalu? Yule kiwete miaka yote alikuwa anaomba omba pale. Wale walimwambia hatuna fedha wala dhahabu, ila tumepewa bure na sisi tunakupa bure, kwa jina la Yesu Kristo simama na uende. Yule mtu alipata miguu, ilipata nguvu. Yule mtu akaingia mpaka kwenye lango la hekalu, alicheza kuliko wote mpaka akaburuga na utaratibu uliokuwa pale. Sasa tazama jinsi hiyo raha iliyokuwepo. Yaani mtu aliyokuwa ni kiwete leo ametembea, anafurahi. Mafarisayo wakaja juu, wakawatumwa watu wasiokuwa na elimu.
Sasa na Petro anawaambia kama sisi sawa hatuna elimu, lakini kati yenu na Mungu sisi tuweze kumsikiliza nani? Manake injili, mtu anapokuwa amesimama na injili sio yeye, yupo Roho Mtakatifu ndiye anayeinuka ndani yake, simama uende ukahubiri injili, na injili huwezi ukaizuia. Unapoizuia injili unamzuia Mungu, kitakachokupata ni kikubwa sana. Ndio maana injili inatakiwa uisapoti, wala usimjaji mtu kwamba huyu jamaa anahubiri sasa amekuja kwa ajili ya sadaka tu. Ndio wengi unawasikia wakifanya hivyo. Hawa jamaa ni sadaka tu. Kwanza fuatilia huyu mtu ametoka wapi na alikuwa wapi na alikuwa ni nani na mpaka leo mbona amesimama hapa akihubiri injili. Ukimfuatilia vizuri utajua huyu mtu ametoka wapi na alikuwa na nini ndani yake na kwa nini leo anahubiri injili. Hicho ndicho kitu ambacho watu nitakiwa wajue zaidi, ili sasa makundi makubwa sana yarudi kwa Yesu Kristo. Kikubwa ni kwamba ni kurudi kwa Yesu Kristo, maanake siku za mwisho ndio hizi zinakaribia. Ndio maana sasa Mungu anaamua sasa kuwatoa wale ambao sasa walioonekana hawafai, walioonekana ni wabaya, walioonekana jamii imewatenga, walioonekana ni sasa si kitu kabisa. Ndio sasa Mungu anawainua na anakuja kuinua wengi sana, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amenionyesha mbele. Kuna makundi makubwa sana ambayo yametekwa ndani ya mashimo makubwa sana. Mungu anasema nahitaji niwatoe, na nitakapowatoa sitaenda mwenyewe, nahitaji watu wa kwenda. Siwaoni watu wa kwenda. Na hata leo ukiangalia hata wainjilisti wanaotoka na kwenda kuhubiri injili ni wangapi? Ni wachache sana. Wengine wamejaa tu ndani ya nyumba, lakini inatakiwa watoke kama Yesu alivyotoka. Alitembea Galilaya nzima akiwaponya watu hapo papo kwa papo, akihubiri injili, akishuhudia nyumba hadi nyumba, akiingia kwenye masinagogi, akiwapa habari njema. Sasa leo wanaoondoka ni wangapi? Hakuna wanaoondoka. Lakini je, wanaoondoka kwenda kwenye mambo yasiyofaa ni wangapi? Kama jioni inapofika, tazama magari ya kifahari kwenye yale makumbi ya starehe, ni matajiri, makasino, watu wanaingia wakiwa wanakwenda kufuata wale mabinti wanaovaa uchi. Hapo ndipo mtu anaona ni mahali pa kuwekeza, lakini huyo ni shetani anadanganya. Mwisho wa siku ateke. Lakini kitu kikubwa ni kuwekeza kwa Yesu Kristo na kurudi kwa Yesu Kristo, manake siku za mwisho zimefika. Unapoona mambo kama haya, ni yale yaliyotabiriwa sasa yamefika. Utabaki unajiuliza ni kwa nini nakuwa hivyo, lakini maandiko yanatimia.
Sawa sawa. Ni matukio yapi mengine mliyafanya na kile kikundi mpaka ulipofikia kuachana nacho kabisa?
Okay. Matukio ambayo mimi nimefanya na kile kikundi, sana sana kazi yetu ilikuwa sisi ni moja, manake kile kikundi sio kikundi cha nchi kavu, kile ni kikundi cha majini. Na hichi kikundi kazi moja kinachofanya ni kusupply kinacho watu wake ambao wanaitwa ni waenezi. Waenezi ni kama vile unavyoona wapelelezi wanatembea kwenye makambi kuangalia ni wapi wameshusha mzigo mpya, kuangalia ni wapi kambi gani, hata kama ingelikuwa ni wapi litafatwa. Bana, sehemu fulani bana kuna kambi mpya imetua, au kuna yule bosi ametua mzigo mpya. Kuna mashine 12 zimeingia, kuna mitego kadhaa imeingia mipya, leo inaingia ndani ya maji. Hakuna shida. Sasa leo hii inabidi mtoke na ngoma kwenda pale mapema, mfike mpaki, mnaingia kwenye baa, mnakula bia zenu mkiwa mnangoja muda wenu ufike. Unawaacha wanaingia kwenye maji, nyinyi mnatoka polepole, wao wanatega, nyinyi mnazibua. Yaani wao wanatega, nyinyi mnazibua. Wanakuja kushtuka, wameshawekwa kati, ngoma zimeshazibuliwa. Bana, sikilizeni hapo hapo, leteni mashine hizo, ngoma zote tumeshatoa. Unajua jamani, tayari hapa tumeshazingirwa, hatuna jinsi. Pona pona yenu ni muwe wastaarabu. Naona bana, hivyo ndio kazi ambazo zimefanywa, na ndio vitu ambavyo mimi mpaka leo waga ninajutia sana, damu za watu zinapomwagika chini. Katika mtumbwi mmoja unakuta damu zimemwagika mpaka wewe mwenyewe ukiangalia unasema la, kweli hizi ni roho ambazo ni roho za namna gani? Lakini zote ni kazi za muovu shetani.
Ambazo anazotumikisha watu. Maanake yeye ni kutumikisha na mshahara wake ni kukupa mauti. Kile kikundi mimi nilikuja kuachana nacho baada ya ile dakika ya mwisho sasa, ile ambapo sasa ninapokuambia sasa watu 15, mimi mtu mmoja ndio kama vile, yani kama vile kuna nguvu ilikuja pale baada ya mashine, manake mashine zililia kama masaa matatu. Mashine gani zina unguruma?
Ilikuwaje ukitueleza kwa undani tu?
Ilikuwa ni kwamba baada ya kuwa tumeshamaliza kukusanya kila kitu, sasa tunahitaji tuondoke sasa.
Yaani mwanzo ilikuwaje?
Kumbe
Maana ulisema mlienda hadi kwa mganga.
yaha,
Unaweza ukatusimulia tangu mwanzo ilikuwaje?
tulikwenda kwa mganga wa kienyeji. Huyu mganga wa kienyeji ni kwamba atupe mazindiko. Baada ya kufika kwa mganga wa kienyeji, yule mganga alituthibitishia kabisa kwamba bana, mimi hapa ni mganga anayeitwa Profesa Maji Marefu. Hakuna ambaye ninaloweza kulitenda likagonga mwamba hapa, nawafunika. Ina maana mwendapo mnaenda kufanikiwa na mnarudi. Tukasema okay, sawa. Tukaondoka, tukaingia, tukatenda kazi inavyotakiwa, tukakusanya kila kitu. Kuna baadhi ya watu pale walioleta ngarambe walivalishwa pensi, wengine wakavalishwa kaushi. Tukamaliza tukakusanya, tukamaliza kukusanya, tukatia kwenye mitumbwi ile. Tunataka kuondoka sasa, ili kwamba sasa ishikwe kamba uvute mashine. Tukasikia tu fiber fiber, tukasikia huku kuna kipaza sauti kinasema, haya, hapo hapo mlipo, usiinue mkono wala usikamate hiyo kamba.
Ilikuwa kama saa ngapi muda?
Ilikuwa ni kwenye saa 8 usiku. Saa 8 usiku inaelekea saa 9 ndipo hiyo shughuli ilipoanza. Ndipo sasa wale jamaa tuliokuwa nao, kulikuwa kuna wanani Wanyarwanda wawili na Waganda wawili. Wale wakasema hapana, hatutaweza kufa kifo cha unyoya wa kuku, hawa tunapambana nao. Ndio sasa wakainua mashine kuanza kurusha njugu sasa. Da, alipoinua tu namna ile anataka kujibu, ngoma zikaanza kumiminwa huku sasa. Fiber zikajitokeza bana, zilipigwa. Hakuna aliyoweza kuinua na kupiga, wote ngoma zililia baba. Sasa mimi sijui kwamba ni kitu gani ambacho kilichoweza kuweza. Mimi nilijikuta kama ni mtu aliyoteleza akadondoka chini ya mgigi. Ile migigi mitumbu iko hivi. Kuna ile migigi ambayo imekaa hivi. Sasa mimi nikashuka kwenye ule mgigi na nikapenyea kwa hapa chini. Sasa baada ya kupenyea kwa chini, kuna kama nguvu fulani ilikuja ikaniinua ikanitosa kwenye maji. Baada ya kunitosa kwenye maji, mimi nilikwenda chini sana na nikanyooka kwenda mbele. Kama kutoka hapa tuseme na kule barabarani niliposhukia stendi kule, ipo nguvu ambayo iliyokuja ikanipa hiyo. Na maana nilikwenda nikakutana na rutende moja kubwa sana. Rutende ni yale majani yanayokaa yanayokuja kwenye nani ufukweni wa ziwa, unakuta limetanda. Hilo ndo nililiingia, na lile marutende huwa linatembea na majoka makubwa, linatembea na maviboko, linatembea na machatu, na maana linatembea na kila aina ya dude. Mimi nilipoingia mule ndani baba, ni kama vile Mungu alinibeba. Nilijikuta naachia tu pua hii na mdomo kidogo tu. Nilipumua sana pale. Wale jamaa maskari walipiga sana chini pale, sema huyu jamaa naye kasha dedi. Wakakusanya kila kitu chao, wakafunga zile mashine, mitumbwi miwili iliyokuwa tuliokuwa nayo na wale watu wengine wote waliosalia mule ndani, wakavutwa paa kwenye kambi yao. Mimi nikabaki kwenye kile rutende, kama vile Mungu alinijalia, nikawa nimeganda ile hivi huku chini nikiwa nikisiriba, kuna kamti fulani ka rutende nikawa nimekakamata, ikawa ndio kama vile nguzo. Mungu naye akanisimamia. Nilikaa pale katika lile eneo mpaka saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi ilipofika, Mungu saidia, kuna boti moja ilikuwa inatokea Goziba, boti ya samaki.
Na ilikuwa ni kwenye eneo gani?
Hiyo ilikuwa ni eneo la hapa sehemu moja wanapaita Bumbire.
Bundila iko.
Bumbire iko katika maeneo ya nani Goziba. Hiyo iko maeneo kwenye visiwa vya Bukoba. Goziba hiyo.
katikati mwa Goziba hapo. Sasa ile ndio kama vile Mungu akanisaidia. Ina maana mimi nikajikuta pale nikijiinua baada ya kuona ile ngoma inakuja sasa. Hiyo inakuja. Mimi nikajiachia. Nikapata nguvu nikatoka paka pale. Baada ya kutoka pale kwenye lile lutende nikawa nimepai kwenye mwanga sasa. Mwangaza unaonekana, nikainua mkono wangu juu. Nikapiga mkono wangu, nikapiga mkono wangu, nikapiga mkono wangu, nikapiga mkono wangu, wakawa wameuona mkono. Wakaachilia, ikaja mpaka pale mahali nilipo. Kafika wakapaki. Bana vipi hapa? Bana hapa bana ajali ilitokea jana, mambo yakawa mabaya zaidi. Kwa hiyo sasa hivi unahitaji baba mnipe msaada. Hadi wapi? Nahitaji niende Kabiga. Maana nikatoka pale paka Kabiga. Kabiga pale nikatoka nikaingia Kasenda. Kasenda iko hapo nani hapo Chato Mganza. Kiwa pale Kasenda kuna kakisiwa wanapaita Mganza pale, ndio ndicho kuna hicho kisiwa. Hicho kisiwa nilipofika hapo nikatua pale nikiwa na nguo zangu zimesharowana sana na kapensi. Nikaenda sehemu moja nikajua hapa labda wenda watu wanaweza wakagundua kwamba kitu gani kilichotokea pale na huyu mtu ametokea wapi. Wala sikwenda kwenye mji wowote wa mtu, nilikwenda mpaka sehemu moja nikafika nikatua nikakaa sana pale mpaka kwenye saa moja moja jioni. Nikatoka nikapata ujasiri nikaenda kwenye mji mmoja. Kulikuwa kuna mzee mmoja, mzee wa Kizinza, nikaongea naye vizuri sana. Nikamwambia mzee, nilikuwa nafua pale bana, lakini mamba imenikosa kosa. Imeondoka na shati, imeondoka na suruali. Yule mzee akanipa pole sana. Nikamwambia bana, basi hivyo ndio hivyo bana. Bado Mungu wako anakupenda sana. Kama shati na hiyo nani imeondoka na mbaki nacho kipenzi, namchukua hii hapa suruali, chukua na hii shati. Vaa. Kavaa, nikanipa na dara. Kaondoka. Kaondoka pale nikakaa pale. Asubuhi yake ilipofika ndipo sasa nikaona nifanye kitu gani hapa ambacho kinaweza kunisaidia. Nikaja paka huku mjini. Baada ya kufika huku mjini, napo pia matukio napo bado yakaendelea kuwa makubwa tu, mambo yakaendelea kuwa makubwa, lakini sasa ndani yangu sasa nasikia kama vile Roho Mtakatifu ananiambia bana, achana hizi kazi. Achana hizi kazi. Lakini sasa bado achana hizi kazi, unakuja kujikuta yale makundi unayokutana nayo ni yale yale. Cha kwanza mnaingia baa, lazima mlewe. Sasa na unapolewa unajikuta unakwenda kwenye zile kazi, lakini moyo bado hautaki. Yaani unajilazimisha uende, lakini moyo unakwambia hapana. Unaona bana? Da, mpaka sasa hiyo mwisho sasa wa kurudi sasa mpaka huko tena visiwani huko katika lile eneo la Shadia ambao sasa ndio tunakwenda kumalizia sasa. Tulitoka moja kwa moja mpaka nikaja sehemu moja hapa wanapaita hapa nanili hapa wanapaita, nilikuja moja kwa moja, hii inaitwa Manyoni Singida.
Tanga, Singida.
Ya, ndipo nilipokuja kuketi pale. Kuna nani yangu pale, ndugu yangu mmoja alikuwa pale hicho kipindi, na hapo nilipoingia pale, napo kazi yetu ni hizo hizo, kazi haramu, ikawa ni usera, kukaba watu roba sana, kuniga watu, kimbiza sana watu, ndizo kazi ambazo sisi tulikuwa tunafanya, kimbiza mwenge sana. Hizo zote nikafanya, tukaona hapana, nirudi mjini. Niliporudi mjini bado sasa nafikiri kwamba nitende kitu gani hapa, hapana. Nikasema tena nirudi visiwani. Nikarudi visiwani. Kurudi visiwani nikaenda nikakutana na njemba wangu mmoja. Kuna sehemu moja wanapaita nanili Shadia. Yuko jamaa mmoja alikuwa na mitego mingi sana pale. Akaniambia bana, sikiliza, kuna kazi moja hapa inatakiwa leo tukaifanye. Kuna mitego mingi sana hapa. Nabii leo tuibebe tuipakie kwenye mtumbwi tukaipige bei. Kuna mteja tumeshampata. Nikamwambia sawa. Tukachukua ile mitego kwetu tukaenda tukaipiga bao, tulikuwa watu wanne. Ile mitego bana tukaenda tukaiuza tukachukua pesa zetu. Kumbe bana ile mitego ilikuwa ni ya shehe mmoja.
Yuko pale kwenye kisiwa cha Kanyara. Yule shehe unajua alikuja kutangaza, jamani, wale waliochukua mitego yangu wairudishe, na wapa siku tatu. Siku ya tatu ilipofika, yule shehe alikwenda kusoma Al-Badri. Yule shehe baada ya kusoma ile Al-Badri ilitua, wale watatu walikufa. Ina maana mtu kama vile mmekaa hivi, mtu anakuwa kama vile mtu aliyolipuka na pepo, anakimbia. Ule mmoja alikimbia, yeye alikimbia moja kwa moja mpaka anakujitosa kwenye maji. Vudu. Yaani akazidi kutokomea. Wewe unashangaa huyu mtu vipi? Na huyu mwingine kuna sehemu moja pale, huyu jamaa yeye alitoka akajidumbukiza kwenye gari. Likampitia. Huyu mwingine alikufa amekaa. Sasa mimi tulikuwa wanne.
Mlikuwa wangapi?
Watatu wale walikufa. Mimi ndo nikarudi sasa huko. Mimi nikahisi kitu kama kimeniingia ndani ya moyo wangu. Nikasikia mabadiliko makubwa sana, lakini ndani mule mule nikasikia sauti ikiniambia rudi mjini. Niliporudi mjini nikawa kama kichaa mmoja. Unajua nilikuwa kama vile kichaa. Niliporudi kwenye ule mtaa niliokuwa nikiishi, watu waliniona ni mtu wa ajabu sana. Nilikuwa ni kichaa kabisa. Nilikwenda sehemu moja kwenye duka, kwenye senta moja, nikamshika mtoto mdogo, nikawa nimeshachukua kisu nimekinoa vizuri sana. Ina maana lile pepo, kwa sababu ile unayesikia kwamba ni ile nani Albadili anatumwa jini. Sasa ni mapambano kati ya huyu jini na kile ambacho kimo ndani yangu. Ni mapambano makubwa sana. Nikachukua ile mtoto ili niende nikamfyeke shingo. Da, nilipofika pale kwa baba yake dukani, angalia, namwambia leo bana, sikiliza, leo huyu anakuwa ni sadaka. Nikamweka chini kama mtu anavyokamata kuku, niweke kisu. Watu wa eneo lile bana walinishambulia sana. Nilipigwa na zengo nzima. Baadaye wakanifunga kamba, zile kamba nilizikata kama uzi. Ndipo nilipotoka hatua 10 nikasikia kitu kikiniambia ndani ya moyo. Ina maana ndani ya moyo sasa kitu kinasema na mimi, bana, tafuta kanisa la walokole. Nikaenda kwenye kanisa la kwanza. Nilipofika pale nikakaa vizuri. Walipofikia ile hatua kwamba wageni wetu waliotufikia waleo waje mbele, nilipopewa maiki mimi nikawaambia kwamba wewe mchungaji na wote mlioko mbele nyinyi hamfai kuhubiri, mimi ndio Musa niliyotumwa kuikomboa hii gogo hii. Sasa leo nyinyi wote ni mapepo, mtakaa chini.
Ilikuwa Igogo.
Mchungaji Igogo pale pale. Yule mchungaji akasema, jamani vijana kama teni huyu, hakuna mtu aliyonikamata. Nilitandika sana wale vijana, nikasambaratisha wote. Paka akaja ndugu mmoja aliyekuwa ananijua akaniambia, bana vipi mbona leo? Nikamwambia hapana, hebu njoo bana, hebu waache na hilo kanisa lako, hebu panda juu. Ndio nikasikia tena kitu kikiniambia ndani ya moyo, nikatoka pale, ikaniambia bana panda kule juu. Ndipo nilipofika kwenye lile kanisa la RGC International Jerusalem. Ndipo nilipokutana na huyo Askofu Moses Magadula. Kwa mara ya kwanza kabisa nakutana naye. Akaniambia, bana sasa wewe kitu kimoja ambacho nachokiona ndani yako, zimo roho, una tuhuma nyingi sana, na ilikuwa bado kidogo sana ufe. Kumbe mimi sikujua ndani yangu kuna kitu gani. Ndipo sasa siku moja nikiwa nafanya kazi baa moja pale Kirumba, manake kuna huyu mzee anaitwa Mzee Rema yuko hapo na nani sheri yake moja, alinipa hoteli yake moja pale Kirumba, ile ni baa na hoteli. Akaniambia bana, uwe unatusaidia hapa. Na kweli mimi niliwasaidia pale, mimi nikawa kama vile baunzawa pale, nikasaidia sana wale wezi wezi wa pale, vibaka vibaka wote nilisambaza sana wote, manake wale wote walinijua, nilipiga piga sana pale. Baada yake siku moja wakaja ile saa 12 kuja kuangalia. Walipokuja wakanikuta pale, wakaniambia, vipi ndugu yangu, ni nani ambaye mlinzi wa hapa siku hizi bwana? Unaona huyu jamaa anatupa kazi sana. Nikamwambia mimi ndio mlinzi wa hapa Kisee, mzee Omera. Basi kama ndio wewe bana, sisi hapa hatuwezi tukarudi tena hapa, hamna shida. Ndipo nilipokaa pale ndani. Na pale ndugu yangu kuna tukio moja ambalo mimi inabidi siku nyingi najua sijalisema, lakini leo ningeweza kuambia tu na hawa matajiri. Yule mtu aliyopewa lile eneo kukodi pale, unajua kumbe ndipo Mungu alipokuja kunishuhudia. Yule mtu bana aliona kwangu kama vile kuna nyota imeng'aa. Sasa akajua huyu mtu ana nyota kali sana, tufanyeje? Yule ndugu alikwenda kwa mganga bana. Mimi sikujua wala sijui kinachoendelea.
Alikwenda kwa mganga wa kienyeji. Baada ya kwenda kwa mganga wa kienyeji, wakaingia ile kitu kinaitwa Freemason. Yaani aliingiza Freemason ili sasa mimi wanitoe ndako. Lakini kweli walikwenda wakafanikiwa, na hilo pande la jini lilikuja. Ilikuja jini kimbuli. Likafika. Sasa lilipofika siku hiyo, na mimi siku hiyo sikukaa wala sikufanyaje, mimi siku hiyo nikiwa nikiomba, nilistukia ile hali ya pale ya hewa imebadilika sana. Baadaye niliomba sana, baada ya kuomba nilicheki kimvuli kikipita. Shu. Kile kimvuli kilitumwa, ile ilikuwa ni pande ile la jini. Lile kimvuli baadaye lilirudi. Kumbe lile kimvuli liliporudi maana yake limekosa pa kuingia. Ilikwenda moja kwa moja likambagaa yule mmiliki wa ile hoteli. Mimi nikiwa bado naendelea kuwa pale, yule mmiliki wa hoteli siku moja, kuna jamaa mmoja tuko naye pale Kirumba, ni fundi wa ya manani baba shop. Nikiwa nikihubiri hubiri pale, yule ndugu aliweza kumwambia yule ndugu, bana njoo bana, naona mguu wako hauko sawa, hebu nenda kwa huyu jamaa, ni mtumishi wa Mungu. Akanambia hapana, huyu jamaa si mtumishi wa Mungu, huyu ni kichaa mmoja, atakuja kuniambia. Nikamwambia safi, hamna shida. Lakini siku jinsi zilivyokwenda, yule bwana alianza kuugua ugonjwa ambao usionekana, kwamba damu zinakwisha, damu zinakwisha. Mimi nikawapa ushauri, huyu ndugu mumpelekeni kwenye maombi. Lakini yule ndugu, manake kitu ambacho kilikuja kikamtoa, ina maana ile alichokirusha kilikuja kikakutana na nguvu ya Mungu. Na ndipo Mungu aliponishuhudia siku hiyo na kunifunulia. Ndipo siku ambayo Mungu aliponifunulia maono, na Mungu akaniambia, hapa toka kwenye hii kazi. Hii sio kazi ambaye niliyokuitia. Kazi niliyokuitia ni Injili. Na ndio maana ulipopita pote mimi nilikuwa pamoja na wewe. Kitu ambacho nachohitaji wewe ukahubiri Injili ndani yako, mimi niliwekeza. Na ndio maana misukosuko yote hiyo uliopitia, mimi nilikuwa pamoja na wewe. Nia yangu wewe ukaihubiri Injili. Nikamwambia Mungu, sasa nitaanzaje? Nikamwambia cheki huyo jamaa, unamwona huyo jamaa yuko wapi? Yale aliyoyafanya yamemrudia. Na ndio maana mimi ningeweza tu kutoa ushauri kwa matajiri hawa, yoyote ambaye wanayemuona kwamba namna gani vipi, hata ukimuona yuko vipi, Mungu ni mkuu kuliko vile anavyofikiri. Mungu amepanga mambo makubwa sana mbele yake. Sasa na ndio maana leo sasa mimi sio tena yule alivyokuwa. Mimi leo sasa nimekuwa ni mwinjilisti, mtumishi wa Mungu, nikipiga kazi zangu za Injili. Kwa hiyo nikiwashauri watu, kikubwa ni kumpokea Yesu Kristo na kuacha mambo yote. Na leo hii sasa hivi ukiangalia shetani ametumia mbinu kubwa sana. Na ndio maana leo hii mimi namshukuru sana Mungu, na mimi namuomba Mungu sana, sitarudi nyuma tena. Sitarudi nyuma wala sitashiriki katika kazi zote za uhalifu. Ndio sasa nikaondoka nikaenda kwenye lile kanisa kwenda kufanya nao vurumai. Vurumai kubwa sana. Nikatoka hapo ndo nikaenda kwa Askofu Magadura. Kufika kwa Askofu Magadura hapa sasa,
Na hiyo ilikuwa ni mwaka gani sasa?
hiyo ilikuwa ni 2001 ndipo nilipoingia kwa Askofu Magadura. 2001 ndipo kuokoka kwangu kwa mara ya kwanza, na kwenda kufika kwa huyu Askofu Magadura wa Jerusalem. Kabla sijaanza kuongea naye, yeye alianza kunieleza mambo yote. Unapotoka una tuhuma kubwa sana, na ipo roho ya mauti nyuma yako, yahitaji uombe sana. Na hapo nilipo sina chochote, sina nini wala sina nini, yani sina chochote, mimi ni zigizaga. Sasa shetani jinsi alivyo. Askofu Magadura aliniombea na nilikaa naye sana muda mrefu sana. Kaa naye sana muda mrefu mpaka nikafunguka kabisa, nikawa ni mtu ambaye sasa hata kama nikipita naonekana ni mtu, lakini ndani ya nafsi bado nafsi inasuta kwamba itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Nikawa ni mtu mzuri, lakini kwa baadaye tena nilipokwenda mambo unajua yalikuja yakabadilika baadaye. Nikawa nimeasi tena, nikaanguka. Lakini katika mwanguko nilioanguka huu, bado roho alizidi kulia sana ndani. Yaani umeanguka lakini roho inazidi kulia ndani. Nikajiingiza tena kwenye ulevi, kaanza pombe. Sasa baada ya hii pombe sasa ikanitoa ikanipeka kule Kirumba, sasa ndio kwenda kwenye ile bar ambayo ilikuwa ni bar pamoja na Guest kubwa sana pale Moroni, wanaijua pale. Kwa kuna wale wazamu, unajua pale ni eneo la Kirumba na ndio ni eneo la kisiwa. Pale tunakutana na watu mbalimbali sana wanaotoka visiwani huko wapi wanaonijua. Na mimi pale nilikwenda kutengeneza kazi. Wale wote waliokuwa wakijifanya wababe, wakishalewa wakitengeneza pale ubabe, mimi nilikuwa nawatuliza. Manake eneo lile la Moroni nilikuta hata ile lami haijawekwa, zile taa hazijawekwa, bado ni giza, watu wanakimbizana kweli kweli. Na kule ndio unajua kuna hii visa vya visu vinatembea sana kule. Wahuni wanatembea na visu sana kwenye mabao, wanaingia na mavisu. Lakini mimi nikamwambia jamani, sikilizeni, tutatuliza, tutasawazisha tu. Nilitenda kazi moja nzuri sana pale mpaka wale wasera walipokuja nikamwambia bana, sikilizeni, mimi nimeokoka. Hapo nasemaje, mbona hapa huwa tunasikia mtu anahubiri sana hapa na anaomba sana? Nikamwambia ni mimi. Sasa wewe mbona uko hapa? Na wewe ni mhubiri mzuri sana. Kwa nini unakaa hapa? Nikamwambia bana, sikiliza, sikiliza. Wakati utafika brother, mimi nitaingia kwenye injili tu. Hichi kitu ambacho kimo ndani usione namna gani vipi, wala isiwe na shida. Mungu amenitoa mbali sana, nimetoka mbali sana. Mimi sasa hivi ningekuwa ni mtu ambaye nimeshakufa, lakini mpaka leo nilipo, ndio maana mimi huwa najikuta tu mimi na msifu Mungu sana. Yaani inakuja kitu kama vile kumsifu Mungu mpaka nanena kwa lugha, mpaka yule boss akawa anashangaa, wewe ndugu yangu vipi? Mbona wewe ni mtumishi wa Mungu? Mpaka wale masera sasa huko noma ikishatokea huko juu unapokwenda kuzuia zile pepo zinaongea, bana vipi? Mbona wewe sasa je? Alo, sasa wewe mchungaji, makanisa yamekuwa madogo mpaka unatufuata huku. Sasa wewe unaona kama yule mtu ndiye anaongea, kumbe ndani ndipo pepo linaongea. Ndipo nilipokuja nikapata kitu kimoja. Mungu ndiye alisema na mimi kabisa live. Sio kwamba ni nini, ni Mungu alisema na mimi. Sikiliza Emmanuel, wakati umefika sasa wa kuitenda kazi yangu. Unaliaibisha jina langu. Nahitaji ukainue jina langu. Nilikuokoa ili ushinde, sijakuokoa ili ushindwe. Pote ulipopita nilikuwa na wewe. Manake ndani yako niliweka kwako kitu ambaye kitu chenyewe ni kitu gani? Ni Injili. Ndani yako iko Injili, na hiyo Injili ndio shetani ameiwinda sana, na ndio maana amekutumikisha katika hizo kazi zote. Nia yake ilikuwa akurarue, lakini mimi mkono wangu ulikuwa juu yako. Kwa nini wale wengine wote wameondoka, wewe umebaki mpaka leo? Kwa hiyo mimi nahitaji ukaitende kazi yangu. Unaona bana? Na ndio maana mpaka hivi sasa leo nimetoka sasa na kujiweka wazi kabisa. Mimi mpaka leo ni mwinjilisti, mhubiri wa Injili. Sema chombo ndo bado nakitafuta. Chombo nilicho nacho ni kidogo. Hata hapa nilikuwa niko nahubiri Injili maeneo ya hapo nani wanapaita hapo nani National. Nilikuwa niko maeneo ya National hapo nimehubiri Injili sana. Watu wengi wamesifu sana Injili hiyo, maana Injili ni ya maonyo.
Sasa ilikuwaje sasa ulipoamua kuokoka na ukaendelea kukaa eneo lile lile ambalo ulikuwa ukifanyia yale matukio, watu walikupokea vipi? Waliweza kukaa na wewe na kukubali kwamba umebadilika ama kulikuwa na changamoto?
Ya watu wengi, watu unajua walizidi kunifuatilia sana na wakasema kwamba huyu mtu hata ingalau ameokoka, lakini huyu mtu inaonekana anaweza kurudia zile kazi zamani. Mbona leo hii ameokoka na anatenda haya mambo kama haya, na akikaa katika eneo la baa na guest, alafu yeye ndio mbaunza wao. Katika huo muda wote nilikuwa nikimulikwa na serikali wakinifuatilia, huyu mtu hii kazi anaifanya, ile kazi ya zamani, je, bado anakwenda kisiwani anaingia? Sasa inakuja kuonekana mbona huyu mtu haya mambo hayafanyi, lakini huyu mtu sasa kumbe kuna wale wanaoitwa wana saikolojia, wanapita wakimulika, wakiangalia. Mtu mwingine anaona hapana, huyu mtu ana kitu, lakini hichi kitu kina vita kubwa, na hii kitu huwezi kuingilia kuikamata hii kitu, huyu tumwacheni, mwisho wake tuone ni wapi. Sasa ndio maana sasa baada ya kutoka pale nilikutana na mzee mmoja. Huyu mzee ni mchungaji wa Winasi. Siku moja nikiwa nahubiri Injili pale Kirumba, nilikutana na huyu mzee. Huyu mzee unajua alikaa sana, akanifuatilia ile Injili niliyohubiri. Yule mzee akaniita, bwana njoo. Uko kwenye kanisa gani? Nikamwambia bwana mimi niko RGC International. Mimi nimekuona na nimekufuatilia sana. Wewe una huduma ya kimungu tena nzuri sana, lakini bado una vita kubwa sana.
Unahitaji maombi makubwa sana, ila Mungu atakutetea. Ndicho kitu alichoniambia. Baada ya muda mchache sasa ndo nikasikia huo ujumbe ukiniambia bana toka hapo. Na baada ya hapo kurudi kwa Askofu Magadura, nilikaa muda mchache sana, nikasikia tena wito ndani ukiniambia nenda Winners. Mahali ambapo nilipokutana na yule mzee akaniambia nenda Winners, lipo jambo nalohitaji nilikamilishe kwako. Na mimi sikujua kwamba ni jambo gani hilo, kwamba ni jambo gani ambalo Mungu ameniambia niende pale. Natoka nikamfuata Askofu Magadura, nikamwambia bana, Roho Mtakatifu ameniambia kwamba nikaungane na watu wa Winners, na siwezi nikajua kwamba ni kwa nini ameniambia niende kule, lakini kwa sababu ya kumheshimu Roho Mtakatifu, hebu acha niende kule. Usiku wake Mungu alinionyesha madhabahu kubwa sana, na akanionyesha pale kuna mchungaji amesimama akihubiri Injili. Nilichosikia Mungu akisema na mimi, aliniambia huyo unayemwona hapo, heshimu sana madhabahu hiyo, na huyo mtu unayemwona hapo kwenye madhabahu mimi namheshimu sana. Kwa hiyo wewe mheshimu, hebu tii kazi. Na pale nilipoingia pale nikamkuta na mtu mmoja ambaye yule mtu alikuwa ni kiongozi wa watu wa huduma ya nini security pale Winners. Yule mtu nilipoingia pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaniambia bana njoo, nasikia ndani yangu kwamba Mungu ananiambia uingie kwenye huduma ya nini security. Wewe sisi ndio uwe tuwe ni walinzi wa amani hapa. Kama mchungaji anaposimama kuita wale watu waliokoka, ina maana wewe unapanda hapa, unakuwa unakaa unasimama kwenye ili eneo la madhabahu kulinda wale watu waliokoka, ili pepo anayeweza kumpanda huyu asimweza kufika kwa yule askofu, kwa yule mchungaji. Wewe unakuwa ni mtu ambaye unaye gadi hapa. Nikasema tu ndani ya moyo, Mungu alinionyesha. Sasa sijajua kwamba ni kitu gani ambacho Mungu anacho, ila ndani yangu bado nasikia ile ile sauti iliyoniambia, inaniambia tenda kazi. Hata katikati hapa mzee wangu alifariki, lakini sasa kiongozi yule wa Omsel ambaye ni makanisa ya nyumbani kule, ile kanisa lilipigwa na shetani. Sasa Omsel ikawa haipo yale makanisa ya nyumbani. Tulipokuja kupeleka ripoti kule Winners kwamba jamani tumepata msiba wa hivi na hivi, wale jamaa wanajua, wale wachungaji walikuja kwenye zile ripoti za makanisa ya nyumbani ambayo ndio Omsel, yalikuta sisi majina yetu hayapo, lakini kumbe huku sisi Omsel yetu tulishakufa. Wale wachungaji walikataa kuja kwenye mazishi ya mzee, walikataa kufanya huduma yoyote, hata huduma ya chakula haikuwepo, bali walifanya huduma moja, walimtuma mzee wa kanisa ili aje kwa ibada ya kusapoti ule mwili wa mzee, kwa sababu mzee akujiunga na hiyo kanisa, ya kwamba kwa kunitia moyo wakaniletea mzee wa kanisa. Lakini na mimi nikampigia Askofu Magadura, Askofu Magadura, bwana mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi, hapa imekuwa ni hivi na hivi na hivi. Askofu Magadura naye alikuja kwenye mazishi ya mzee, tukazika vizuri tukamaliza. Lakini baada ya hapo, unajua shetani alihitaji kuingilia kati tena hapa, sababu nilipandwa na hasira sana. Nikasema bora sasa mimi hata hii huduma niachane nayo. Sasa mzee ameshafariki namna hii, hawa watu nimekaa nao muda mrefu namna hii, hata kuja kunifariji, bora niachane na hii huduma nirudi visiwani. Nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili nilisikia ile saa 8 usiku nimeingia kwenye maombi, nimeomba, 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 nikasikia sasa roho ile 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 sauti ya Roho Mtakatifu ikanionyesha madhabahu hiyo tena. Unaiona madhabahu hiyo? Nilichokuambia ni nini? Heshimu madhabahu hiyo. Mimi naiheshimu sana. Msikilize huyo mchungaji na umheshimu, usiende popote. Nimekuweka hapo nikiwa na sababu yangu. Kikubwa, piga injili. Hubiri injili kila sehemu kote, kwenye masoko, kwenye maduka, kwenye manini. Wewe hubiri injili, na maana yangu ya kukuweka hapo. Wewe ni akiba yangu iliyokuwa nimejiwekea. Usiangalie hizo kuta, hizo kuta unazoziona hizo kuta. Sasa nikamwambia Mungu, hizo kuta ni kuta gani? Hizo kuta ni midomo ya watu. Kumbe na midomo ya watu ni kuta ambazo shetani anazitumia. Mungu akaniambia, unaona hizo kuta zinatumiwa ili uache hili neno, urudi kule. Sasa na wakati umefika ambaye mimi nimekukamata, huyo hawezi akafanya chochote. Wewe kikubwa tenda kazi, hubiri injili.
Kuna kitu nataka nikitende juu yako. Huko mlipuko mkubwa unakuja, watu watashangaa. Mimi ndiye Mungu mwenye nguvu niliyowatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, niliwavusha katika bahari ya Shamu, na Farao na majeshi yake nikawazamisha. Kila ambacho kinachokufuatilia kitazama, kila anayesimama kinyume na wewe atazama. Manake nilipokutoa ni mbali, hasira yangu imejaa juu ya huyu bwana, hakuna hata kinyoshea kidole. Tembea, ubiri, niko na wewe. Sasa ndio maana mpaka hivi leo na shauku sana kuhubiri Injili, na mpaka leo nahubiri Injili kila kona. Watu wanashangaa, jamani, jamani, yule jamaa siku ile anahubiri Injili. Hata kule ofisini yule dada naye aliniita siku moja, bwana vipi nikuhubiri kwa? Nikamwambia hapana. Na ile kipindi nilikuwa namwambia yule dada kwamba bwana, najua mimi Mungu ameniambia nikatende kazi. Yule dada akaniambia, wewe, yani hali ilivyo ngumu hivi unaacha kazi? Nikamwambia hapana, nasikia ni Mungu ameniambia. Huyo Mungu umemwona wapi? Akamwambia Mungu amesema na mimi nikahubiri Injili. Mpaka baadaye naye ananiambia, bana wewe kweli Mungu amekutuma kahubiri Injili. Endelea kuhubiri Injili, tutakusupport. Hadi mtaa, nyumba hadi nyumba, masokoni, mastendi, madukani, na hubiri Injili.
Ushafika wapi na wapi?
Kama leo nilikuwa national, nimeshafika Busagara.
Mwanza.
Mwanza Busagara nimefika sehemu moja hapo wanapaita Kisesa. Nimeenda kuhubiri Injili huku Busweru, nimeenda nimehubiri Injili. Sasa nasikia Roho akiniambia nianze kutoka Sengerema, nitakwenda Geita, nitakwenda na nahitaji niingie mpaka visiwani.
Kwa shauku unataka kufika visiwani.
Visiwani kule ambapo kule kwa nini visiwani?
Kwa nini huko visiwani?
Kwa sababu ndipo mahali ambapo tulipotendea vitu haramu sana, ili sasa wakanione nikawashuhudie matendo makuu ya Bwana, na wenyewe wajue kweli Mungu yupo, natoa watu wapi mbali. Manake usiogope, manake ukishamaliza haya mambo na ukasimama kwenye madhabahu, unapotoa ushuhuda, sio kana kwamba itatokea labda serikali kukamata. Hapana, serikali haiwezi kukamata. Hata huko unapotoa ushuhuda, watu wengine wananiambia wewe, kama serikali ikikusikia, ambia bana, sisi ndio hao wanatuhitaji. Ushuhuda huu unajenga watu, hata wale watu wanaohitaji kutenda haya mambo wataacha.
Sawa. Kwa hiyo pamoja na yote hayo ambayo ulikuwa unayafanya na baadaye ukaamua kuokoka na unamtumikia Kristo kwa sasa. Ukipima zaidi wakati unayatenda yale na sasa upo katika kuhubiri neno la Mungu, unaona ni yapi ambayo yana faida zaidi? Kitu gani ambacho kina faida zaidi, ni kizuri zaidi ukipima mwanzoni kule na sasa hivi?
Kwa sasa hivi hichi ambacho nilicho nacho, ambaye ni Yesu Kristo niliyompokea, kwanza na amani kubwa sana. Yaani ninayo amani hata kama nikiwa sina hata mia. Mimi napoamka, manake cha kwanza namsifu Mungu. Namsifu Mungu kwa muda mrefu sana mpaka nafikia na nena kwa lugha na shandarize vizuri sana, moyo unafurahia kabisa. Lakini kile kipindi nilipokuwa kule, maana nilikuwa sina amani. Kila ukikaa, ukiona yoyote anayeitwa askari, unajua wewe ndio unayetafutwa, unafuatwa wewe, unakaa chonjo chonjo kwa sababu wewe ni mhalifu. Ina maana haui na amani. Kona zote wewe ni majina ya ishara ga, wewe ni mtu mbaya, mtu mbaya. Kwa hiyo mhalifu yote ana amani, na hiyo uhalifu chanzo chake ni shetani. Ina maana wewe ni mwinjilisti wa shetani. Mimi nilikuwa ni mwinjilisti wa shetani. Leo Yesu Kristo amenivutapo, amenichomoa. Leo sasa ni mwinjilisti wa Yesu Kristo. Mimi mpaka sasa jina langu pale kanisa ukitaka kunipata naitwa Kamanda wa Yesu. Kabla ya hiyo Emmanuel Lucas ni kamanda wa Yesu. Uliza kamanda wa Yesu, hata kama ingekuwa ni wapi, hata kama ingekuwa ni saa ngapi, utaambiwa kamanda wa Yesu yupo. Manake wananiita ni kamanda wa Yesu kutokana na jinsi ujasiri nilionao wa kusimama na neno la Mungu, nisiogopa, kwa sababu ninaambiwa kule tulitenda kazi ambazo tulizifanya kwa roho ngumu sana na tulizitenda kwa nguvu kubwa sana tukimfurahisha shetani. Kwa nini sasa huku Yesu Kristo ametuokoa tukae kama vile wakulima? Inahitaji sasa tuwe ni vichaa wa Yesu. Kila mmoja ajue wewe umeokoka. Na kitu ambacho mimi ninachopenda sasa hivi ni maombi sana, nafunga na kuomba, nitafute uso wa Mungu, Mungu azidi kunionyesha mambo makubwa zaidi.
Kuliko haya ambayo sasa nilipo, na nifike mbali zaidi.
Sawa. Yamkini kuna mtu mmoja ambaye mmewahi kufanya naye kazi kipindi kile ama amewahi kukushuhudia wakati unafanya kazi zile na yeye amekuwa akitamani kufanya kama ulivyokuwa ukifanya kipindi kile. Una kitu gani cha kuambia watu ambao bado wanashiriki kwenye matukio kama hayo? Maana tunasikia bado matukio yapo kama hayo baadhi ya maeneo na wanayafanya. Unaweza ukamwambia nini yule ambaye bado anashiriki kwenye vitendo hivyo?
Ni vizuri sana. Mimi kitu kimoja ambacho mimi ningeweza kuambia hawa watu kwamba jamani, shetani ana mzaha. Shetani ni mtu mwenye maigizo, na shetani nia kuu ni kuchinja. Nia kuu ni kukuchinja. Hivi vitu anavyokuonyesha ni vya muda mchache sana, lakini nia yake ni kuchinja ili kusudi aongeze idadi ya kuingia naye kuzimu. Ile kuzimu ni mahali pa kukupaki, ili mwisho wa siku sasa wewe unakuwa ni wa jehanamu. Lakini unapokuja kwa Yesu Kristo una uhakika wa maisha mazuri duniani na furaha nzuri duniani, na ukaishi maisha mazuri, watu watakuheshimu. Yaani utakuwa ni mheshimiwa duniani na mheshimiwa mbinguni, kwa sababu umekubali na kutii, utakula mema ya nchi. Ni bora waje tu, waje huku mimi nilipo, tuweze kushirikiana.
Ndio. Na unajishughulisha na nini hasa ukiachilia mbali masuala ya utumishi wa Mungu? Kipindi kile ulikuwa unafanya ulikuwa ni masuala ya ujambazi hivyo uhalifu kwa ajili ya kupata kipato. Sasa baada ya kugeuka kutumika kwa Kristo ukawa bodyguard, na hatimaye kwa sasa pengine una shughuli gani ambayo unaifanya ambayo inakuingizia kipato wakati ukiwa unaendelea kumtumikia Mungu, ama unafanya uinjilisti pekee?
Sasa hivi jinsi kutokana na sauti ya Mungu, na mimi nimeitii sauti ya Mungu, maana ile kazi aliniambia niache, alichoniambia fanya kazi ya Injili. Na hii kazi ya Injili ndio naifanya, na ndio kazi ambaye pia inanimudu kwa sasa hivi. Manake anapokuambia uende, yeye anakuwa ameshakuandalia watu wa kusimama na wewe. Mpaka sasa hajaniambia tena chochote cha kuweza kufanya, lakini shughuli yoyote itakapotokea nitaifanya kwa muda ambao utakaofika. Lakini sasa hivi kazi yangu mimi ni Injili tu. Na nahubiri Injili.
Ulifanikiwa kupata familia na maisha yanaendeleaje kwa ujumla?
Maisha yangu kwa kweli mpaka sasa mimi namshukuru Mungu sana. Mke wangu wa kwanza niliokuwa naye alifariki, na mke wangu wa pili nilioa, yule mama naye pia kutokana na mambo ya kidunia, yule mama naye nilikuja nikajikuta nilipokuwa gerezani, yule mama nilikuta naye ameshaondoka, ameshaishiria, ameenda kivyake. Lakini mpaka sasa baada ya kuwa nimeokoka, mpaka sasa nimepata mke mwingine, ndio sasa naishi naye na watoto wangu watatu ndio nao.
Sawa, unataka kumweleza nini sasa yule ambaye amefuatilia ushuhuda huu? Ujumbe mkubwa ambao unatamani aweze kubaki nao kupitia ushuhuda huu ni upi?
Ujumbe mkubwa ambaye nahitaji aufuatilie na upokee na utendee kazi, ujumbe ni wa kumrudia Yesu Kristo na kuachana na dunia kabisa. Yaani yeye awe ndani ya Yesu, amkamate Yesu Kristo, awe ndani yake Yesu Kristo, na Yesu Kristo awe ndani yake, ili atembee naye, ili mambo yake yaende kimungu. Ina maana sasa wewe ukishamkamata Mungu, Mungu atakuacha. Sisi watu ndio tunamwacha Mungu, Mungu aachi mtu. Kwa hiyo sasa sisi inatakiwa kimbilio letu ni kwa Mungu. Mawazo yote mabaya yatatoka. Mawazo yote ya uhalifu na ujambazi na ushirati hautakuwepo, haitakuwa fungu lako. Wewe utatamani kumtumikia Mungu, utatamani kumsifu Mungu, utatamani muda wa maombi, utatamani yani ni muda wa kumtafuta Mungu tu. Haya yote mengine utakuwa umeacha, kwa sababu nguvu ya Mungu itatembea na wewe. Kama vile mimi sasa nipo na nguvu za Mungu. Mimi najiamini masaa 24 kwamba mimi na nguvu ya Mungu. Nimetembea hospitalini Bugando Sekretariat, nimeingia, nimeombea. Sekretariat nilishaingia nikaombea mpaka watu wakashangaa. Daktari mkuu akasema, jamani, hapa toka huyu bwana ameanza kuingia hapa sasa tunaona odi zinaanza kuwa safi. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Huyu mtu ana nguvu za Mungu.
Lakini mwanzo mtu alipokuwa anakuona huyu ni mtu wa namna gani. Mungu anafanya kazi na yule ambaye yuko tayari. Mungu anaangalia utiari wa moyo wa mtu, haangalii mwili wa mtu, haangalii elimu ya mtu, haangalii utajiri, yeye anaangalia utiari wa mtu. Ukiwa tayari, yeye anakuambia twende kazi. Maana yake shambani mwake mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Kwa hiyo inatakiwa watenda kazi tuje wengi sana. Mungu bado anahitaji watu wengi sana waje. Kwa nini leo shetani anao wengi sana? Ukitazama dunia sasa hivi ni kweli kama vile maandiko yanavyosema yeye ndio baba wa dunia. Sasa watu wengi sasa hivi sasa, yani jinsi wanavyokwenda wamesahau kwamba Mungu yupo. Bali sasa kila mmoja anawaza jinsi anavyojua yeye aishi, sio anaishi jinsi Mungu anavyotaka. Anaishi vile anavyotaka yeye. Kumbe ni shetani ameshampiga bao. Shetani amempiga roba ya mbao. Ya
Sawa. Umeeleza kwamba una malengo ya kufika vijijini huko mpaka kwenye visiwa kwa ajili ya kuhubiri Injili.
Injili ya Bwana. Ya
Na unasema uhitaji wako mkubwa ni kupata
kupata chombo, spika kubwa, hii spika za kuchaji ambaye inatumia betri ya kuchaji, na ipo kubwa ambayo nimepata inauzwa 480,000 na stendi yake ya 200,000, na maana jumla inahitajika kama 680,000 ili tupate chombo kizuri tuanze kazi.
chombo gani hasa
Na baada ya hapo pia napo nitahitaji washirika, wachungaji, maaskofu, wazee wa kanisa, hata mtu ambaye wewe ambaye ni muumini wa kawaida utasapoti kwa ajili sasa ya kitu kinachoitwa kupeleka injili. Manake vijijini uweze ukaenda kwa miguu, lazima utatumia vyombo vya moto. Unaondoka hadi hapa Sengerema, ukifika pale uchukue usafiri mwingine pale uingie Geita. Na Geita sana sana nataka niingie sehemu moja panaitwa, ukifika pale Katoro kuna sehemu moja wanapaitwa Butundwe. Pale Butundwe nasikia kuna uchawi sana umekithiri, uchawi wa fisi. Fisi saa moja tu jioni fisi wanabeba watoto wadogo. Maanake sasa kwamba sasa hata ule uamsho wa neno la Mungu pale ina maana kama vile haipo. Kule ni mambo yanayovuma, ni uchawi mwingi sana na uganga. Yani ndio sasa mtu akipata shida kidogo ni kwa mganga wa kienyeji. Akipata shida kidogo ni kwa mganga wa kienyeji. Sasa ndio nahitaji nipeleke uamsho huu wa kimungu kama kamanda wa Yesu, nikapiga hizo ngome zianguke chini. Na hizo ngome zitawezaje kuanguka bila mtumishi wa Mungu kufika pale? Na mtumishi wa Mungu ili afike anahitaji kupelekwa, kama maandiko yanavyosema, watawezaje kwenda pasipo kupelekwa? Sasa kuna
Kwa hiyo yule ambaye angependa kuungana nawe katika swala hili la Injili, kupeleka huko Injili na kuhubiri, unatamani ajiandae kwa kitu gani hasa?
kwa kile chochote ambacho alichonacho, iwe ni pesa, iwe ni spika, atakayenunua kwamba bana, nimenunua hii spika kamili hii hapa, mimi niko sehemu fulani, nitampa namba zangu za simu, atapiga simu, niko sehemu fulani, tukutane sehemu fulani, ninayo chombo kwa ajili ya kazi hiyo. Au kama vile pesa anahitaji kutuma, atatuma kwenye hiyo namba yangu ambayo utakayewapa hapo baadaye. Yeah.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako na kwa kipindi hiki ambacho tumeweza kuwa nacho hapa.
Yeah.
Najua yako mengi sana ambayo umeweza kuyapitia, yamkini hatuwezi kuyamaliza kwa siku moja siku ya leo.
Yeah.
Wakati mwingine tukipata nafasi tutakupatia kipindi ili uweze kutoa mengine ambayo ni ushuhuda ambayo pengine hujaeleza leo.
Sawa sawa.
Sawa, kwa sasa makazi yako ni wapi? Wapi unapatikana, unaabudu wapi na watu wanawezaje wakakufikia?
Mimi mpaka sasa hivi makazi yangu ni Igogo TANESCO Mrungushi na mkoa wa Mwanza hapa hapa.
Mkoa wa Mwanza.
Ukifika pale Mrungushi TANESCO Igogo, fika pale juu kidogo, uliza tu Kamanda wa Yesu. Kwa sasa hivi na abudu na watu wa Winners. Nilikwenda kule baada ya Roho Mtakatifu aliponiambia, sasa hivi naabudu katika kanisa la Winners Chapel. Yeah.
Haya, mawasiliano yako ni yapi?
Mawasiliano yangu nadhani wewe unayo hapo, utawapa. Ya, mimi nilihitaji wewe
Eh.
uitaje.
Okay.
Wala sio na shida yote.
Okay. Okay, mtumishi wa Mungu hapa ameniruhusu niweze kutaja namba kwa niaba yake.
Basi niweze kukutajia namba yake. Namba yake ya simu kama unahitaji kumpata ni kujumlisha 255 684 913 831, kujumlisha 255 684 913 831. Hiyo ni namba ya Tanzania, mtandao wa Airtel, kujumlisha 255 684 913 831. Namna hiyo, na tunakuwa tunafika mwisho kwa siku ya leo. Ni kushukuru wewe ambao umeweza kufuatilia tangu mwanzo mpaka sasa. Ni kukumbushe pia kwamba kama una ushuhuda, una simulizi, una chochote cha kutushirikisha, masuala yoyote ya Injili, unataka kutupata Promover TV, wasiliana nasi katika namba ambazo tumekuwa tukizitaja mara zote. Namba zetu ni zile zile za kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074462. Hizo ndo namba ambazo unaweza ukatupata kwa mawasiliano. Asante sana na nikutakia siku njema, tukutane wakati mwingine. Kumbuka pia unaruhusiwa kusambaza ushuhuda huu. Sambaza link ya ushuhuda huu kadri uwezavyo, sambaza kwa watu wengine, na usisite pia kusubscribe channel yetu kuu ambayo imeachia ushuhuda huu, inajulikana kama Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER TV, Promover TV. Ukipata ushuhuda huu na shuhuda nyingine nyingi zipo katika channel hii ya YouTube. Ukifika huko utapata shuhuda nyingi kweli kweli, na unaruhusiwa kuzisambaza kadri uwezavyo. Lakini ikiwa unahitaji ku re-upload, yani kuweka upya, kuupload ushuhuda upya, kudownload kama ulivyo na kuurudia kwenye chaneli yako ya YouTube kama ilivyo Promover TV, basi utatakiwa uwasiliane nasi kwanza ili tuweze kukupatia utaratibu, kwani ukifanya hivyo bila kufuata utaratibu basi utakuwa umekosea. Asante sana na nikutakie siku njema. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na director hapa wa picha pamoja na sauti jina lake anaitwa Eric Audax. Tukutakie siku njema na tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.